Young Africans mna supu day. Hii imekaaje kwanza supu day? Mnaona uko na furaha kweli kweli.
Namna hii. Yaani kuelekea mechi ya mechi. So ya wananchi supu day. Yaani unaambia kesho nikitoka pande za Majohe kule. Yaani namna hii, mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga kuamkia kesho saa 11 kukipambazuka, tupa shuka kule. Mtoko wa Jumapili ni makao makuu ya Yanga. Kuna ng'ombe 15 zimeshachinjwa mpaka sasa hivi. Na nilivyozipata zile taarifa, unajua mimi sio mtu wa kuamini amini. Nimefunga safari kutoka pande za Majohe nikaenda makao makuu pale.
Leo hii.
Wapo unavyoniona tumekutana na wewe, nimetoka makao makuu ya Yanga kule. Niende nikapata uthibitisho. Nilivyoiona kwenye official ya kwenye akaunti ya Yanga, kwenye peji ya Yanga. Hiki ni cha ukweli au ni cha umbambamba? Wakasema naam, rais wa yote Tanzania kawatangazia umma na mashabiki wa Yanga wote kwamba kesho ni wananchi supu day.
Bwana mzee wa Utopolo, ni kweli kabisa umetoka Majohe mpaka Jangwani siku ya leo na issue ni kesho?
Ila sasa mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, na ndio maana nipo hapa kwa Ngale TV kuwatangazia wananchi kwamba siku ya kesho mtoko ni huu hapa. Ila wasitegemee kwamba pale kutoka kuna vibakuli. Kama una otipoti beba nyumbani kwako. Kama una bakuli beba nyumbani kwako. Una sahani beba nyumbani kwako. Alafu vitafunio usibebe vingi. Beba kama ni chapati beba chapati 5. Na kama ni maandazi beba maandazi 5. Na kama ni pilipili beba pilipili 5. Na kama ni ndimu beba ndimu 5. Na nyama zile ambazo zitawekwa kwenye vibakuli utawekewa vipande 5. Alafu wakati tunakula ile nyama sasa, tukati tunakula ile nyama litafungwa big screen. Wakati unapiga vile vipande 5 vilivyokuwa mle na ndimu zako pale, unaangalia kwamba asisiki huku unapigilia moyo. Mzize unapigilia moyo. Alafu kuna kauli la 5 unapigilia tena moyo. Ila nyama 5, chapati 5, kama ni maandazi, maandazi 5 yasizidi.
Nyama 5, chapati 5.
Ila mtani naye tunamkaribisha. Ila masharti na vigezo kuzingatiwaje na chapati moja. Mtani tunamkaribisha na yeye.
Aje na chapati au andazi moja?
Aje na chapati moja. Aje na chapati moja ama andazi moja ama ndimu moja ama pilipili moja.
Na nyama atapata.
Na nyama atawekewa kipande kimoja.
Kwa nini bwana, kwa nini?
Tunakwenda kama mtu alivyofunga magoli, maana tunahesabu kila kipande goli moja. Sasa yeye kafunga magoli mangapi? Si moja. Kwa atapewa kipande kimoja kile kile. Unaona bana. Yani hiyo ndio Yanga. Unaambia ukisikia Yanga pila winome ndio ile pale. Yani kesho ni mwendo wa bata batani. Ushawahi kukutana unakula kuku kwa mrija? Kesho tunakula nyama kwa mrija. Ushawahi kukutana nayo? Tunakula nyama kwa mrija kesho. Soda kwa umma. Ushawahi kukutana nayo? Au soda kwa kijiti. Wewe ushawahi kukutana nayo hiyo?
Hebu kwanza twende hapa. Mimi najua watu wanapokwenda kwenye sehemu fulani kwenye sherehe wanaweka chakula, nyama nini. Nyinyi mnasherehekea nini siku?
Sisi tunasherehekea kumgonga huyu naweza nikasema sijui maana alikuwa anatupigia kelele mgonjwa yule. Sasa unajua siku zote anakuambia mgonjwa huyo ukimwona hata hospitalini mgonjwa amepiga sana kelele. Alafu madaktari wamemtibu, madaktari wote wameshindwa. Alafu akaja daktari mmoja tu akampiga kwinini. Maana siku tulichokifanya sisi kumtibia yule mgonjwa yule, tukamfungia panado, kwinini, aspirini, yani kila aina ya vidonge zile napata matibabu kama 5 hivi. Sasa mgonjwa huyu kafaulu kumtibu mgonjwa huyu. Unaona bana, ingawa bado anaweweseka lakini mgonjwa tuseme kapona. Sasa daktari huyu hata hospitalini huaga anapongezwa. Huaga aiza apewe hata kagari kadogodogo, kandinga kadogodogo anapewa kama zawadi kutuponyeshea ule mgonjwa, au anapewa zawadi yoyote serikalini. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kujipongeza kututulizia mgonjwa huyu. Kwa kesho ni mwendo wa 5. Ukiniuliza furaha hii furaha ya nini? Nikamtafutia mwenye nguo nyekundu. Akija tu mwambie aonyeshe mikono, tunampa hii. Habari yako. Ukiona kanuna, alafu namuuliza tunarudi tarehe 5. Ila kwa sababu pale kutoka kuna skrini, ukija ukiniuliza, bwana leo mnasherehekea, ngambia angalia kwenye big screen. Kama sasa zimeshafika Jumatatu pale, ngambia kaa mpaka dakika 90 uone zinafika ngapi. Sasa utajibu utakalolipata pale 5 sasa. Nikamwambia ndo sikukuu yake ya 5.
Kwenye big screen itakuwa nini? Ni marudio ya mechi.
Big screen, yani pale utakavyoweka unawekwa ule mkanda wa tarehe 5. Kwamba zile goli zile zinarudiwa. Ndio maana nimekuambia siku ya Jumapili kesho yani. Yani njoo pale wewe na hotpot tu.
Njoo na hotpot pale, njoo na chapati 5, njoo na ndimu 5, njoo na pilipili 5, alafu tunakaa pale na vipande vyako vitano kwenye sahani, huku tunaangalia sasa migoli ya blockbuster ya kina Aziz Ki, afisa kuchomekea Max Nzengeli unaweza ukamuita Mbappe. Alafu mpaka watangazaji walibaiza wakamwambia la tano, watu wanateseka huko. Tunakuja kuangalia kwenye viti kule, tunaona mashabiki wa watoto wa Mudi wote washaanza kusambaratika.
Bwana, jana wakati wako bungeni Ahmed Ally na Ally Kamwe, Ally Kamwe alimwalika Ahmed Ally kwenye supu day. Vipi naye atapata nyama moja au chapa nini?
Kwanza mpaka juzi Ahmed Ally mwenyewe kwanza yupo kikangoni kwanza. Nakupa hizo za ndani. Mpaka sasa hivi unaambia Kakalia Kutikavu aka Kala Moto. Ameipongeza Yanga, anakuambia Yanga iko vizuri, iko bora, na ndio maana tumedundwa goli 5, tumedufuliwa goli 5. Sasa kitendo kile watoto wa Mudi kimewakera. Kwa nini aisifie Yanga? Jamani, mbona iko wazi? Kitu kizuri lazima kisifie. Kitu kizuri kinajiuza chenyewe, kitu kibovu chajitembeza. Ahmed Ally kufanya makosa kuisifia Yanga kwa pila lile winome, hata mwenyewe mungeshangilia. Na ndio maana hata juzi baada ya kumdufua pale, Ahmed Ally alisema, jamani, naona watoto wa Mudi mna hasira sana. Sasa naombeni twende tukalale, ila kesho tukiamka yule ambaye atakuwa amekaa sawa ndo tutaongea sasa. Ila kama maumivu akikuzidi unaweza ukakaa pembeni. Hata Mangungu sikasema anaona maumivu amemzidi akae pembeni. Hata kwenye dini ya Kikristo inasema mateso akikuzidi wokovu na karibia. Koto Ahmed Ally akiona watoto wa Mudi anamsumbua sana, aje Yanga huko aungane na kina Ally Kamwe, akina Manara. Manara najua anafunguliwa kesho kutwa tu hapa. Aje aungane na kina Ally Kamwe, akina Manara, au achie timu yao. Timu mbovu, timu ya wazee. Alafu nataka kupate matokeo. Ikidufuliwa unaanza kumlaumu kocha, unaanza kumlaumu kiongozi, unaanza kumlaumu msemaji. Why? Timu ni mbovu, akubaliane hapo. Hakuna cha haja ya TAKUKURU. TAKUKURU kafate nini? Kwa Ahmed Ally namwalika siku ya kesho. Ila sasa hapa sasa kwa sababu yeye mwenyewe atakuja pale kama mgeni mwalikwa kutoka kupitia kwa watoto wa Mudi, sijaelewa sasa. Ila kama anakuja kama mgeni mwalikwa, maana nimesikia shughuli ya kesho itafana ng'ombe 15, si swala la mchezo mchezo ujue. Mama Samia kesho ndani ya nyumba yupo Jangwani, makamu wake ndani ya nyumba, waziri mkuu ndani ya nyumba, makamu wa rais nani, waziri nani yule mkuu wa mkoa ndani ya nyumba, na nimesikia alotoa ng'ombe hizi 5 Paul Makonda ndani ya nyumba kesho. Sasa huyu atakuja kama mgeni mwalikwa kama kina Mama Samia, au atakuja kama kitokea upande wa pili aje angalie shughuli ya wafa. Ila akija kama mgeni mwalikwa kutoka kwa watoto wa Mudi, aje na chapati moja. Aje na chapati moja na atapewa kipande kimoja.
Huyu Ahmed Ally.
Sasa ametoka kwa upande, kwani timu yake ile imepata goli ngapi? Si moja. Sasa inatakiwa akija pale aje kwenye kundi la kina Mama Samia, atapewa nyama 5. Ila akija kama mgeni mwalikwa kutoka kwa watoto wa Mudi, anataka aje laa pale, aje ale supu ya ng'ombe 15, atapewa kipande kimoja na hisi sasa kile kipande kimoja kile kitamfariji kutokana na nini? Kutokana na pira winome yeye mwenyewe enda kahadisiwa upande wa pili. Ila akija kama mgeni mwalikwa kama kina Mama Samia, vipande 5. Ila akija yeye kama yeye kutoka kwa upande wa Mudi amealikwa na Ally Kamwe, kipande kimoja kinamuhusu pale.
Mashabiki wa Simba wanaruhusiwa?
Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi wanaruhusiwa, lakini sharti na vigezo kuzingatiwa. Jezi nyekundu jamani, jezi nyekundu pale itakiwi shehe. Pale kama unaona ya Yanga wewe hutoivaa, basi vaa hata kitambaa cha timu ya taifa.
Sasa waje na jezi gani sasa kama nyekundu haitakiwi?
Bevaa nguo ya taifa, njoo Benjamin Mkapa aonekane ni Mtanzania, kwa sababu hii Yanga ni ya taifa. Kwa hiyo sasa njoo pale makao makuu ya Yanga, njoo ukiwa umevaa kitambaa cha nguo za Taifa Stars zipo. Nunua vaa kama hutaki nguo ya Yanga.
Sio nyekundu, sio nyekundu.
Nyekundu bwana atachafulia mazingira. Kwa hadhi ile ambayo ipo pale makao makuu, kwa lile jengo ambalo lipo njano na kijani, utuletee wekundu na weupe. Bwana sasa hivi kuna mvua shehe. Maladi yanapiga sasa hivi zile nguo nyekundu na maladi. Tutakuja kulipuka wote pale sisi. Wewe mwenyewe unajua kanuni ya maladi na nguo nyekundu. Mwisho wa siku linakuja kugonga mvua pale na maladi, nguo nyekundu zinakuja kufumuana wote pale. Kwa wavae nguo ya njano na kijani, kama haikufai chukua bendera ya nguo ya timu ya taifa, tinga njoo Benjamin Mkapa. Ila ni pale makao makuu. Ila uje na ndimu moja, uje na pilipili moja na kipande kimoja cha nyama utapewa pale. Kwa waje waburudike na sisi, maana kule wanateseka wale viumbe. Lakini kwa nini wasijiunge kwetu? Nafasi bado zipo.
Nafasi kwetu zipo, bado zipo. Tunawakaribisha. Wazungu wanakuambia welcome Dar es Salaam Young African. Waswahili wanakuambia karibuni kwenye timu ya mabingwa. Wana nani? Wahead tunakwambia use kukaye kunosre. Kwa tunawaambia kwamba use kukaye kunosre. Jamani, kwa nini ukae kwenye nyumba bovu na kati nyumba yenye marumaru ipo? Kama nilivyokueleza, kinachowaumiza ni timu ya uongozi wenyewe wazee. Sasa usipojiuzulu na Mangungu kashakataa. Mangungu mpaka sasa hivi kashatoa thibitisho mpaka kwenye katoa mpaka kwenye wameposti kwenye ukurasa wao, wanakwambia mashabiki nendeni mkashangilie timu zetu za mikoani. Hii timu anaiongoza Mangungu na timu inavyocheza anakwenda kushangilia Mangungu na kamati yake. Kwa hiyo nyinyi mashabiki nendeni mkashangilie timu zenu za mikoani. Sasa kama Mangungu kashatamka hivyo, haya wewe shabiki unasubiria nini? Njoo huku. Nunua jezi ya chapa GSM, jigongelee. Alafu sema mwananchi wewe unafikiri nchi hii nani kaleta medali za CAF? Si Yanga. Nani sasa hivi ambaye anagombea tuzo za CAF? Si Yanga. Watoto muda ameshiriki nini? Angalia kwenye mechi za kimataifa. Yaani ukitaka hata shabiki wewe mwenyewe ukate tamaa mapema. Angalia kwanza kwenye mechi za kimataifa kaingia kikanuni. Sasa unafikiri kama kaingia kikanuni, wewe unafikiri uko mbeleni kutakuwaje? Sasa nenda napigwa tu kule. Sasa hapo ndo tunapokuja kuuana hapa. Hata Mudi mwenyewe kashalalamika, anasema timu ile namfilisi, na Mudi mwenyewe huaga anachipuka kwenye matukio tu. Mudi angalia ile timu ikiwa haina hela, anajificha. Juzi juzi tumeona CAF wala ametoa pesa, Mudi kafufuka ndo kaleta ile kamati ya Ukinyemba. Baada ya kupigwa kamati imesambaratika tena. Mudi huyo katokomea. Juzi nimeingia kwenye ukurasa wake, anakwambia bilioni 1 nilizozitoa jamani timu inanifilisi. Lakini Mudi huyu huyu nilivyomwona mwongo hata bilioni 1 anaiongelea tu. Kumbukeni alishawahi kutoa ahadi ya bilioni 20 mpaka leo sijulikanagi zipo akaunti gani. Kwa Mudi yule ni chakubanga chakubanga. Yule we GSM hawana gambambamba wewe. Miaka 4 tulikosa ubingwa. Wewe ulisikia GSM analalamika kwamba anakula hasara. Angalia Mudi kakosa ubingwa mara moja. Mama mama mama. Unaambia mpaka vile ambavyo vinamtangaza Mudi analalamika timu na mfilisi huko. Sasa ile timu ya vikoba. Hela mpaka ukakae na shangazi, bibi, mama, yana kikataa mzazi mmoja tu pesa itoke. Sasa kuna mwekezaji humu. Na mimi nataka nishangae jamani. Mwekezaji muuza juisi kweli na mvua zinavyopiga hivi nani ananunua juisi? Jamani, hii ndiyo Yanga na tunaendelea kuwakera sana. Yaani hapa tunataka mpaka watafute pa kujificha. Tutaendelea kuwakera walichojisemea wahenga. Yani hapa bado hujasema. Yani hapo bado, yani mpaka mcheme. Yani hapo bado. Mpaka mcheme. Makonde kashajisemea mpaka mcheme. Yani hapo chimungunya wala chicheme. Wakichema makofi, wakimungunya makofi. Kwa hiyo watulie hivyo hivyo. Nasema kwamba hii dawa bado inawaingia taratibu taratibu. Watulie dawa iwaingie. Sisi ni madaktari tunaendelea kuwatibu. Na nakwambia kesho nikitoka pande za Majewe huko na pilipili zangu 5 na ndimu zangu 5 na chapati zangu 5 na bakuli. Napita pale Msimbazi ba. Nikifika pale nanyanyua chapati zangu 5 namna hii. Hapo naambia karibuni huko. Ila mkija huku mnapewa chapati moja. Na mkija huku mnapewa kipande kimoja cha nyama. Ila sisi tunapewa 5 kwa sababu sisi tumewakunyuga chuma 5. Wewe unafikiri mpaka sasa hivi watoto wa Mudu wanaumia kwa sababu gani? Wewe watoto wa Mudu ukitaka wavurugike, wewe ukimwona.